Moja. Lakini kabla tujaenda kutazama hapa nchini kwa yale ambayo yamejiri kwa siku hii hapa ya leo, kule nchini Spain, kwa maana kumetokea taarifa ambazo si taarifa njema kwa mashabiki wa soka, ambapo nyota wa klabu ya soka ya Liverpool Diogo Jota amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 28, na watu wameshtuka sana. Imekuwaje? Mbona ni taarifa za ghafla sana? Nini ambacho kimemsibu na pengine ili kuwaje mpaka umauti unamfikia Mreno huyo ambaye alikuwa na hudumu katika klabu ya soka ya Liverpool?
Yes, taarifa iliyotolewa muda sio mrefu sana na shirikisho la mpira wa miguu nchini Ureno FPT kupitia kwa kiongozi wake Pedro Proença, yeye amenukuliwa akisema kwamba mshambuliaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota ambaye alikuwa na umri wa miaka 26 amefariki dunia asubuhi ya leo kwa ajali ya gari ambayo ilitokea nchini Hispania katika jimbo la Zamora. Na ajali hiyo imeondoka na uhai wa watu wawili ambao ni Andre Silva pamoja na yeye Diogo Jota, ambao hawa ni mtu na mdogo wake. Andre Silva alikuwa ni kaka yake Diogo, lakini Diogo ndo alikuwa mdogo mtu. Na ajali ilitokea baada ya gari waliokuwa wanaendesha aina ya Lamborghini kupasuka tairi wakati waki overtake gari lingine, na baada ya kupasuka tairi ilienda kugonga mgema pembeni, na baada ya hapo iliwaka moto. Na baada ya ripoti ya uchunguzi wa madaktari kupitia vinasaba ama almaarufu kwa jina la DNA, basi wakaja kugundua kwamba waliofariki katika ajali hiyo ni Andre Silva pamoja na mdogo wake Diogo Jota. Na huyu Andre Silva huyu pia alikuwa ni mcheza mpira ambaye alikuwa anacheza kwenye klabu ya ligi daraja la pili nchini Ureno ambayo inafahamika kwa jina la Penafiel. Na kwa takwimu mbalimbali kwa wale ambao hawajapata bahati ya kumfahamu Diogo Jota, Diogo Jota ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno pamoja na klabu ya Liverpool ambaye safari yake ya mpira wa miguu ilianzia nchini Ureno akiitumikia klabu ya Pacos de Ferreira, ambapo alianza rasmi kucheza katika klabu hiyo mwaka 2014 mpaka mwaka 2016, ambapo katika michezo 45 aliyocheza alifanikiwa kufunga magoli 15. Na baada ya hapo alielekea katika klabu ya Atletico de Madrid ya kule nchini Spain, ambako huko hakudumu sana, kwani Atletico Madrid walimtoa kwa mkopo kuelekea kwenye klabu ya FC Porto ambayo ni kwao nchini Ureno. Na akiwa Porto, ambapo aliutumikia klabu hiyo kwa msimu mmoja, alifanikiwa kucheza mechi 37 na alifunga magoli 9 kabla ya msimu uliofuata klabu yake Atletico Madrid kumtoa tena kwa mkopo, ambapo safari hii alipelekwa kwenye klabu ya Wolverhampton Wanderers ya ligi kuu nchini Uingereza, ambako akiwa Wolverhampton msimu wa 2017 2018 alifanikiwa kucheza mechi ya 46 na kufunga goli 18. Na baada ya mkopo wake kutamatika, klabu ya Wolves ilivutiwa sana na huduma yake, ambapo kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2020 walimsajili katika mkataba wa moja kwa moja, ambako katika kipindi hiko alicheza mechi 85 na alifanikiwa kufunga jumla ya goli 26 kabla ya klabu ya Liverpool mwaka 2020 mwezi Septemba kuvutiwa na huduma yake na kumvuta katika viunga vya Anfield kwenye jiji la Merseyside, ambako ameitumikia klabu hiyo mpaka pale ambapo umauti umemkuta akiwa na umri wa miaka 28. Na katika klabu ya Liverpool Diogo Jota amefanikiwa kucheza mechi 182 huku akifunga magoli 65. Na katika hizo zilikuwa ni takwimu zake katika klabu ambazo amefanikiwa kucheza. Lakini katika timu ya taifa Diogo Jota alianza kuitumikia timu ya taifa ya Ureno chini ya umri wa miaka 19 mwaka 2014 mwezi Novemba, ambako alicheza katika timu hiyo mpaka mwezi Juni mwaka 2015, ambako aliitumikia timu hiyo katika michezo mitano pekee na alifanikiwa kufunga goli 2 katika timu ya taifa ya Ureno chini ya miaka 19. Na kadri umri ulivyokuwa unazidi kwenda naye kiwango chake kinakuwa, basi na ngazi pia za kucheza timu ya taifa zilikuwa zinapanda, ambako Novemba 2015 Diogo Jota alijiunga na timu ya taifa ya Liverpool, ya Portugal chini ya umri wa miaka 21, ambako ilikuwa ni 2015, ambako huko aliitumikia timu hiyo ya taifa under 21 mpaka mwaka 2019, ambako katika kipindi hiko alicheza mechi 17 na alifanikiwa kufunga goli 5. Baada ya hapo timu ya taifa ya Ureno iliamua kumuita kwenye kikosi cha wakubwa kwa mara ya kwanza.
Diogo Jota mwezi March mwaka 2019, na ameitumikia timu hiyo ya taifa katika michezo 49, na katika kipindi hicho Diogo Jota amefanikiwa kufunga goli 14 katika timu yake ya taifa. Lakini mafanikio mbalimbali ambayo Diogo Jota amewahi kuyapata kuanzia ngazi ya club mpaka kwenye ngazi ya timu ya taifa ni kama yafuatayo. Diogo Jota kwa mara ya kwanza kabisa alishinda taji lake na klabu ya Wolverhampton, ambayo hii ilikuwa ni kwenye ligi ya Championship, ambapo alifanikiwa kutwaa ubingwa wa Championship. Na baada ya hapo klabu hiyo ya Wolverhampton pia alifanikiwa kutwaa taji la Premier League Asia Trophy, ambayo hii ni taji ambalo wanashinda watu ambao huwa wanaalikwa katika yale mashindano ya pre-season ambayo huwa yanafanyika nchini barani Asia kwenye mataifa mbalimbali kule Asia, na hizi ni zile timu za ligi kuu ambazo huwa zinaenda kucheza ligi kuu ya maandalizi kwa muda mfupi kule Asia. Lakini katika ngazi ya klabu ya Liverpool, Diogo Jota amefanikiwa kushinda taji la Community Shield mwaka 2022 2023, lakini pia ameshinda EFL Cup Qualification mwaka 2023 24 pamoja na 21 22, lakini pia ni bingwa wa ligi kuu Uingereza msimu wa 2024 25, lakini pia ni bingwa wa FA Cup mwaka 2022. Moja kati ya kitu ambacho kimeleta simanzi kubwa sana kuhusiana na kifo cha Diogo Jota basi ni tukio ambalo Diogo Jota lilifanya wiki mbili zilizopita, ambayo hii ilikuwa ni tarehe 22 ya mwezi Juni, ambako katika tarehe hiyo 22 mwezi Juni Diogo Jota pamoja na mwenza wake Ruth Cardoso walifanikiwa kufunga ndoa, ambayo ndoa hiyo kwa bahati mbaya sana imedumu kwa wiki mbili pekee kabla ya Diogo Jota kupata ajali hiyo na kuaga dunia.
Ndio.
Na katika kitu kingine ni kwamba Diogo Jota kabla ya umauti kumkuta ameacha familia yenye watoto watatu. Na katika takwimu nyingine ambayo sasa nilikuwa nimeisahau hapa, Diogo Jota katika kikosi cha Liverpool msimu huu peke yake amefanikiwa kucheza jumla ya alifanikiwa kucheza mechi kadhaa, ambazo katika mechi hizo alizocheza Diogo Jota msimu huu, goli la mwisho akiwa na jezi ya Liverpool Diogo Jota lilifunga kwenye mchezo wa dabi, moja kati ya michezo ambayo ina heshima kubwa sana ndani ya klabu ya Liverpool, na mchezo huu ulikuwa ni dhidi ya klabu ya Everton, ambako ni goli pekee lililowapa ushindi Liverpool kwenye huo mchezo wa Merseyside Derby.
Ndio.
Na hii ilikuwa ni wasifu mfupi wa nyota Diogo Jota ambaye siku ya leo amekutwa na umauti kwa ajali ya gari akiwa nchini Hispania, ambako alienda kwa mapumziko mafupi akiwa yeye pamoja na kaka yake.
Sawa, ni Diogo Jota huyo. Tuendelee kutoa pole kwa ndugu jamaa, marafiki, lakini mashabiki wa soka wa Tanzania, mashabiki wa Liverpool, mashabiki wa Ureno, mashabiki wa Diogo Jota na kile ambacho kimempata siku hii hapa ya leo. Abogesi, tukimzungumza Diogo Jota hapa, Wakanda amezungumza miongoni mwa best match msimu huu ni dhidi ya Everton Merseyside Derby. Kumbuka derby ya kwanza iliisha 2-2, watu wengine wakipewa suspension, maugomvi yalitokea.
Yes.
Dabi ya pili ambayo imeamua, yeye amekwenda kuamua ushindi bao 1-0, amelifunga yeye na anamaliza msimu wake, amemaliza vizuri akiweza kutoa taji la ligi kuu pale nchini England sambamba na UEFA Nations League ambayo walifanya vizuri pia kwa upande wa taifa la Ureno. Ni mechi gani ambayo ukikaa, yani mtu akikutajia Diogo Jota hivi sasa inakujia kichwani kwa kile ambacho amewahi kukifanya enzi za uhai wake?
Yawezekana kwenye performance ya mechi moja isiwe rahisi sana kwa sababu uzuri ninachokikumbuka alivyojiintroduce kwenye msimu wa kwanza ilikuwa chini ya Klopp. Jurgen Klopp alivyokuja Liverpool ilionekana imepata mchezaji anayeweza kuhimili vishindo vya eneo la juu popote pale. Kumbuka ndo msimu ambao kama Mo Salah hakuwa kwenye performance nzuri, nakumbuka alikuwa kama anasumbuliwa na majeraha, lakini alikuwa ametoka kuondoka Sadio Mane, si ndio Wakanda kama sikosei, ule msimu ni kama muhimili, alikuwa pia ameondoka Brazil.
Ndio. Firmino Bobby.
Yes, Firmino. Ilikuwa ni Liverpool ambayo inaanza matumaini mapya, lakini Diogo Jota alibeba mikoba ya pale juu Alifanya kazi kubwa sana ule msimu wa kwanza na alijiintroduce kwamba yes, ni mchezaji mpya ambaye anaweza kufanya majukumu yote kama mshambuliaji, kama winga, lakini kama mchezeshaji. Alifanya kazi kubwa sana ule msimu na Liverpool alipata tumaini jipya. Hata alivyokuja kurejea Mo Salah, ilikuwa inaonekana ni partnership mpya ambayo inakwenda kutengenezwa sasa nje ya Sadio Mane na nje ya Firmino, na Liverpool ikawa inaonekana ina tumaini jipya. Bahati mbaya kwake, msimu uliofuata alipata majeraha, hakuwa kwenye mwendelezo mzuri kufuatia kuwa na majeraha, lakini kila alipokuwa akipona anajionesha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja gani, na amekuwa hivyo. Sio mchezaji ambaye alikuwa akisubiri akipona achukue miezi mitatu, miezi miwili ili arejee kwenye kiwango chake. Ilikuwa kila anapopona akirejea kwenye mchezo anaonyesha yeye ni mchezaji wa aina gani, na mashabiki wa Liverpool wengi iligeuka tumaini lao ndani ya muda mfupi sana, na kwa miaka 28 bado alikuwa na age ya kuendelea kuonesha at least misimu mitatu mpaka minne ya ushindani kwenda kwenye miaka 31, 32 ambapo sasa angeingia kwenye ile ya mkataba mwaka mmoja mmoja, kama majeraha yangekaa mbali na yeye, japo alikuwa ameshaonesha ni mtu ambaye wa kupata majeraha, lakini so far kwenye msimu wake wa kwanza mimi nilienjoy kuona introduction mpya kwenye kikosi ambacho kimeondokewa na partnership ya pale juu, amebaki Mo Salah, lakini yeye aliweza kuwa mchezaji mnyumbulifu kwenye eneo lote la juu na alifunga, alikuwa na double digit nadhani kwenye assist pamoja na magoli. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji wa level hiyo kwenye msimu wake wa kwanza tu ndani ya Liverpool, aligeuka kuwa lulu na tumaini jipya kwenye eneo la ushambuliaji la Liverpool.
Na magoli ya.
Sawa, ni kuhusiana na Diogo Jota. Na wewe msikilizaji na mtazamaji wa Kipenga Extra unaweza ukatuandikia ujumbe wako, pengine unamkumbuka kwa njia ipi nyota huyo hapo wa mchezo wa mpira wa miguu. Na Bimeja, huko kimataifa sio kwako ama?
Huko si ndo balaa, mimi mtu wa mpira.
Ah, wewe ni mtu wa mpira.
Lakini mimi timu yangu ni Arsenal, lakini naifuatilia Liverpool sana.
Lakini Liverpool wamewagaragaza msimu huu.
Ni kweli, lakini ukiangalia kwenye mafanikio tuna muda mrefu sana tujachukua kikombe. Lakini mpira safi unaochezwa pale wenyewe wanajua. Kwa hiyo Diogo Jota ni mchezaji ambaye mimi namfahamu kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa kucheza PlayStation, tumia sana.
Ah, katika kupanga kikosi unamchagua pale.
Alafu kwenye nanili fantasy na katika wale mastriker wangu pale naye yumo.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni mchezaji ambaye mara taarifa yenu nilipata, maana unajua tuna mitandao mingi mingi. Sasa nilivyoipata mara ya kwanza nilikuwa najua labda ndio vile goals. Sasa baadaye nilivyoingia kwenye vyanzo vyenyewe nikaona da bana sio kweli. Nikamwambia Dunga hapa kwamba bana mchezaji wako naye mwenyewe anacheza cheza sana game. Kwa bana mchezaji wako bana ndio vile. Kwa hiyo ni masikitiko. Masikitiko
Sawa,
Yes,
makubwa.
ni
ameingia kwenye orodha ambayo wachezaji ambao waliwahi kupata ajali wengi, baadhi walisurvive. Kumbuka je, moja ya stori kubwa ilikuwa ni ya Ronaldo mwaka 2009 wakati ndo ameingia ingia England, alikuwa anaenda kwenye mazoezi, kama nakumbuka alipata car crash, ilikuwa ni hakuumia lakini aliweza kusurvive. Alikuwa kwenye Ferrari yake anawahi mazoezi. Pita baada ya hapo Ferguson nadhani aliintroduce baadhi ya sheria kali za watu kuwahi ili kuepuka kuwahi. Lakini pia miaka hivi karibuni, msimu wa mwisho wa Aguero nadhani kwa Man City, alikuwa Italia mapumzikoni sama kama hivi, naye ilimtokea, shai kuwatokea na Mario Balotelli. Bahati nzuri wao walisurvive, hawakuwa na maumivu makubwa.
Na moja ya ajali ya mwisho ambayo imetokea ligi kuu Uingereza ni ajali ya Michail Antonio, klabu ya West Ham United,
Yes. Yes, Michail Antonio, West Ham. Yes.
okay.
ambaye yeye baada ya kutokea tu ajali ile zilisambaa taarifa kwamba amefariki, kwa sababu watu walivyoenda kuiangalia gari aliyopata nayo ajali ilikuwa imechakaa vibaya mno, kwa sababu ile baada ya kupata ile gonga mti na ule mti ulipita katikati ya gari.
Yes.
Kwa hiyo baada ya hapo Michail Antonio amefanya recovery na kwa mara ya kwanza ameitumikia timu ya taifa ya Jamaica kwenye break hii iliyopita, na tangu mwezi wa 12 ya kucheza tena ndio amekuja kurudi sasa hivi. Lakini nchini Hispania kifo cha mwisho cha mchezaji ambacho kilitokana na ajali, huyu japo yeye alikuwa staff, ni Robert Pires ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Arsenal, ambayo mfanano wa ajali yake na huyu ya Diogo Jota vinaendana kabisa. Sababu hata Pires na baada ya kupata ajali ya gari, basi gari iliwaka moto na vinafanana kabisa na hiki ambacho kimetokea Diogo Jota, ambaye naye pia baada ya gari kupata ajali nayo pia ikawaka moto.
Sawa, ni kuhusiana na ajali hizo, lakini pia zikiwa zinatukumbusha kwenda kwa usalama na tunapokuwa katika vyombo vya moto na hata waenda kwa miguu pia ukiwa barabarani, japo ajali huwa haina kinga, lakini pia tahadhari ni kitu cha muhimu zaidi. Na nikwambie zaidi ya mawasiliano, mtandao Super Vodacom tulibeba tumaini lako. Tumekuwa nawe kwa miaka 25 katika kuadhimisha miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Vodacom inakuambia tupo nawe tena na tena. Bwana Voda ndo walikuwa watu wa kwanza kuniwishi. Naamka tu bana nakutana na Vodacom jamani.
Na Voda hawana baya.
Hawana baya, yani kweli wanaposema
Mimi
Umesema ukweli, umeandika uongo kuishi na nilijua.
Voda wanakumbusha sana. Mimi mpaka nilipost kwenye status mwaka jana.
Yani
Mwaka jana ujue nilikuwa na pilika nyingi wakati wa birthday yangu, kwa hiyo nilikuwa nimesahau. Asubuhi nashtuka hivi naona message ya Vodacom.
Voda wana baya. Hata siku ya baba duniani waliniwish Voda.
Yes.
Sawa, Vodacom yani wakisema kwa maana tuko nawe kwenye nyakati zote wanakuwa wanamaanisha, na leo nilifurahi sana kuona ujumbe kutoka pale Vodacom na
Yes.
Na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu umeitwa mpendwa.
katika
Au alikuita mpenzi. Voda, nashukuru sana Voda kwa kumuita Wastara mpenzi siku ya leo, maana angesikia wapi neno hili Wastara.
Mbona kama imemchoma sana hivi sasa.
Amio ndugu yangu nafahamu.
Wakati utatoka hapa. Na katika kuadhimisha miaka 25 ya kuwaunganisha Tanzania, Vodacom inakuambia tupo nawe tena na tena, na tulikuunganisha na wapendao katika nyakati zote muhimu kupitia mtandao super ulioenea nchi nzima kwa kasi ya 5G ya kwanza Tanzania, yani unaenjoy na kuperuzi mitandaoni. Na bwana, yani hapa nimekaa hii mitandaoni, wakati hapa naendelea hapa napita pap nikaenda kule EastAfricaRadio nikakuta bango langu kubwa wameniwekea. Sasa kukosa Vodacom hapa ningejuaje wakati hapa naendelea? Mambo yanakuwa ni kama hivyo. Na kupitia huduma ya M-Pesa unaweza kufanya miamala ya kidigitali kwa urahisi zaidi. Leo Tanzania inapaa kwenye teknolojia, biashara, vipaji na kelele za uwanjani, kwa sababu kwenye kila hatua tupo nawe. Kwenye msimu huu wa saba, karibu kwenye banda la Vodacom ujipatie ofa kibao kwenye simu janja, internet za majumbani na bidhaa nyingine nyingi, ikiwemo taarifa ya kujiepusha na utapeli mtandaoni, jinsi ya kutunza taarifa zako binafsi. Birthday yetu, lakini zawadi ni ya kwako wewe mteja wa mtandao Super Vodacom. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii @Vodacom Tanzania kwa updates zaidi za misafara inaendelea nchi nzima, mtaa kwa mtaa, kukusogezea huduma. Asante kwa kuwa nasi kwa miaka 25, tupo nawe tena na tena. Vodacom, pamoja tunaweza. Tunarudi hivi punde.
Voda wewe kwenye miaka 25 ya Voda, birthday yako ina miaka mingapi?
Be?
Toa miaka 7, toa miaka 7.
Kwenye miaka
Ndio kutoa yani kwenye
Kwa 18.
Huyu
ya kwangu ina miaka 10.
Achana na line yako. Yaani wewe si birthday yako leo. Na huu mwaka ni birthday ya Voda miaka 25.
Ndio.
Wewe sasa
Kwenye
27 toa 7.
birthday,
miaka 25 mimi na miaka 10.
Toa 7.
achana na line ya kwako unayotumia ina miaka 10, tumekubali birthday yako.
yani umri wako wewe na birthday ya Voda vinalandanaje?